Jua lilikuwa likizama taratibu likitia rangi nyekundu angani, huku likionyesha ukuu wa mbingu. Katika kona ya nyumba moja, mzee wa makamo alikuwa ameketi kwenye benchi akitizama jua likizama kuimaliza siku. Macho yake yalikuwa yamejaa huzuni sana, akifikiri maisha yake aliyoishi kipindi cha nyuma. Alikuwa amempoteza mke wake miaka kadhaa iliyopita, na tangu wakati huo upweke ulikuwa umemtawala mzee huyu. Alikuwa amekaa hapo mpaka jua lilipozama kabisa, akitafakari maisha yake. Kila kitu kilikuwa kikimkumbusha mke wake, harufu ya maua, sauti za ndege. Alijiona mpweke sana, kwani hapo nyumbani hakuwa anaishi na yeyote yule. Wakati bado kaketi pale, ghafla alimuona msichana mdogo akimkaribia. Alikuwa amevaa nguo chafu na nywele zake zilikuwa zimevurugika vibaya. Binti yule alikuwa akilia. Mzee yule akimtazama msichana huyo alijisikia huruma sana moyoni. Alimuuliza, nini kimekutokea? Msichana huyo alimwambia hana pa kwenda wala pa kuishi. Na sasa mzee huyo alisikitika sana kusikia maneno yale kutoka kwa binti yule. Alielewa maumivu ya kuwa mpweke. Alimuomba msichana huyo aketi karibu naye na akamwambia kwamba angeweza kumsaidia. Mzee huyo alimchukua msichana huyo nyumbani kwake, akamlisha, akamvesha na kumsimulia hadithi za zamani. Msichana huyo alihisi faraja na upendo kutoka kwa mzee huyo. Alihisi kama amepata familia. Siku iliyofuata mzee akamuuliza binti yule, upo tayari kuishi hapa? Binti yule akashukuru sana kwa nafasi ile ya kusikia kwamba eti angeweza kuishi pale. Mzee huyo aliendelea kumtunza msichana yule na kumwanzisha shule binti yule. Sasa akapata makazi na elimu pia. Mzee yule alifarijika kumtunza binti yule, kwani hakuwa tena mpweke. Sasa yupo na mwanaye wa hiari. Hata hivyo, siku moja mzee yule aliugua vibaya sana, magonjwa ya uzee. Mzee alijua kwamba wakati wake ulikuwa umefika. Alimuita msichana huyo karibu naye na akamwambia kwamba alikuwa amemwona kama binti yake. Alimuomba aendelee kuwa na furaha na aendelee kuishi maisha yake kwa furaha. Msichana huyo alilia kwa uchungu akijua kwamba alikuwa amempoteza baba yake. Alimwambia kwamba angemkumbuka kila wakati na kwamba angeendelea kuishi maisha yake ya furaha kama mzee huyo alivyoagiza. Mzee huyo alifariki dunia akiwa anahisi amani na furaha. Alikuwa ameishi maisha yake kwa upendo na huruma. Alikuwa ameacha urithi wa upendo kwa msichana huyo. Msichana huyo aliendelea kuishi maisha yake akiwa na kumbukumbu ya mzee huyo katika moyo wake, na akiwa anajua aliahidi ataishi maisha yake kwa furaha. Na huu ndio unakuwa mwisho wa simulizi yetu ya leo. Hebu niambie kwenye komenti umejifunza nini kuhusiana na simulizi ya leo. Jina langu ni Clement Thomas. Hadi wakati mwingine, goodbye.